Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Harmonize pamoja na mwanadada Christina Shusho, mwimbaji wa nyimbo za Injili huyu. Hivi karibuni nadhani tuweza kusikiliza taarifa Harmonize aliweza kukutana na huyu dada na Harmonize kwa jinsi anavyomappreciate anavyomkubali ikabidi ampigie magoti na kuchum na kuibusu miguu yake. Harmonize akasema kwamba anatafuta kiki, anatafuta kutrend, lakini pia watu wakaja na kusema kwamba oh, Harmonize muda sio mrefu tutaona remix ya huyu dada, muda sio mrefu ataimba nyimbo ya gospel. Tunafahamu Harmonize sio mara ya kwanza kuimba nyimbo ya gospel, kufanya remix. Kuna ile nyimbo inaitwa Omoyo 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 e Omoyo gwane nene na seba. Ngoma moja makini sana, ni nyimbo ya gospel na Harmonize aliamua kufanya remix na yule dada au yule mama kwa sababu kidogo ule umri umeenda. Sasa watu wanasubiri kwamba waone tena, je, kwa Christina Shusho nini kinaenda kutokea? Lakini kupitia ukurasa wa Instagram wawili hawa inaonekana kabisa kuna kitu ambacho muda si mrefu kinaenda kutokea. Muda sio mrefu kuna ngoma inaenda kuachiwa. Je, itakuwa ni remix au watatunga ngoma nyingine mpya? Wataachia kitu kingine kipya kabisa ambacho hakijawahi kutoka kati ya Harmonize featuring Christina Shusho au ni Christina Shusho pamoja featuring na Harmonize. Sisi hatujui, ila tunasubiri tuweze kuona hicho kitu kinatoka kitakuwa ni cha nani. Harmonize ameshaamua sasa hivi hachagui, habagui, atakayemzika hamjui, ndio maana anafanya kazi na kila mtu yeyote. Au anaimba nyimbo za kitamaduni au anaimba nini, yani kiasi kwamba wewe unaimbaga na unamgusa Harmonize kwa namna moja au nyingine, basi atafanya kazi na wewe. Atafanya kazi na wewe. Huenda atafuta kuvunja rekodi ya wasanii ambao washashirikishwa sana kama kibongobongo naambiwa msanii ambao ana kolabo nyingi sana, huwezi kuacha kumtaja Mr Blue. Mr Blue amefanya kazi almost karibia na wasanii wote isipokuwa labda kwa Harmonize sija kuona kufanya kazi na Harmonize, lakini Diamond Platnumz kufanya kazi naye, akina Alikiba nani, ana kolabo nyingi sana. Huenda Harmonize pia anajitahidi kufanya kolabo na wasanii wengi sana ili aweze kuvunja rekodi kama hizo ambazo zishaikuwa na malegend. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram Harmonize amekuja kumwambia amekuja comment kwa Christina Shusho na kusema kwamba amen, inshallah damu ya Yesu ikufunike. Christina Shusho akamjibu Harmonize amen, kitu kikubwa kinakuja, never too late for God. Kitu kikubwa kinakuja, never too late for God. Kwa maanake kitu kikubwa kinakuja kati ya wawili hawa. Huyu akasema kwamba Harmonize kuja na wimbo wa pamoja na mwimbaji wa gospel Christina Shusho, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, remix kwamba Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha remix. Wasema Konde Boy, da, huyu jamaa nitamshabikia mpaka mwisho, na akiacha mziki na mimi nitaacha kusikiliza mziki, maana duniani hakuna msanii wa zaidi yake. Yeye kila sehemu anafiti na yuko vizuri sana, yaani kifupi mwamba nampenda mno. Wasema tunashusha nyavu. Wasema ameamua kuharibia waimbaji wa Injili mziki wao maskini. Sasa kwa nini asiendelee tu kuimba nyimbo zake? Kwani lazima mpaka uende kwenye Injili? Kila msanii ambaye anafanya vizuri Harmonize anataka afanye naye collab ya nini yote? Yaani hapo mimi ndo anaponikera tu, mwamba analazimisha kila kitu. Wasema tunashusha mzigo, okay. Wasema kwamba yao yao umenifanya nigare. Wasema kwamba umenifanya ning'are. Umenifanya ning'are. Wasema kwani Hamo ni Muislamu? Naona tabia huluka hazifanani hasa na Waislamu, ndo kila siku yuko bize na Wakristu, ila fresh tu, maana Mungu ni mmoja na wala hakuna ubaguzi mbele ya Mungu. Wasema mwaka huu hadi uishe mengi tutashuhudia kutoka kwa Konde Boy. Unasema kwamba ngoja tuone, maana huyo akiwaga akawii kuonga gari tena, muda sio mrefu utashangaa Harmonize anatoka kimahusiano na Shusho. Wasema anaga akili huyo, hapo anajisogeza ili apate utelezi, maana Ana kidumu hapo na siku nyingi sana toka ameachwa na Kajala, na inasemekana alikuwa anabaniwa hata penzi na Kajala apewi. Kwa hiyo ana muda mrefu sana. Nasema tunashusha nyavu remix, muda sio mrefu inadondoka mjini. Dunia hadaa, ulimwengu shujaa, Jeshi ndiye msanii anayeongoza kufanya remix duniani. Wasema wanaanzaga hivi hivi, wasema ise anyie, hapana, mwacheni bana Jeshi wetu. Wasema kwamba washa taa song is coming soon. Tembo ni moja tu Tanzania, hata mseme vipi. Yeye ni mwendo wa kazi kazi tu. Wasema Nyandundo baba toa kazi. Hivi wewe Rajabu, we chizi wewe, bado tu upo na ukito wakati panya kashato. Aise, kuna Kiswahili kinakuwa ni kigumu sana jamani. Wasema yo yo, katoeni nyimbo nipe macho nione. Wasema Suni Harmonize featuring Mzee Yusufu, aje kwa Yesu tu jamani, huyu tembo aachane na masumbufu ya hii dunia, rudi tu kwa Mwenyezi Mungu, rudi kwa Yesu atakupokea na madhambi yako yote, na atamtongoza mama wa watu maskini wa Mungu, maana Jeshi akili yake anajua yeye mwenyewe. Wasema anataka haribu tena kama champion alivyoharibu. Nasema Harmonize ukitembea na Christina Shusho najiua mimi, nakwambia mwache mwimbaji wetu. Wasema baadaye utasikia madamu ameolewa, ameloa, amenyeshewa na mvua, maskini wa Mungu. Muda sio mrefu Shusho yuko kwenye mikono ya Jeshi. Wasema kwamba ameamua kuharibia waimbaji wa nyimbo za Injili. Yaani Harmonize kwa kweli hana huruma kabisa na hawa watu. Okay, anyway, sisi tusimpangie maisha, maisha ni ya kwake na sisi acha tukomee na ya kwetu. Maisha ni ya kwake na sisi acha tupambane na maisha yetu. Wasema kwamba ila Harmonize anaforce vitu kwa kweli, yaani anafanya anahisi kila kitu kinawezekana. Okay, anyway, sisi tusimpangie maisha, maisha ni ya kwake, acha afanye anachojisikia. Anasema kwamba jamani, kwani kuna ubaya gani akifanya remix ya gospel? Acheni wivu jamani, sijui una maoni gani? Weka comment hapo chini nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha na taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Unakusema ni kwa subscribe, baadaye itatokea alama kengele, guse mara moja hapo unakuwa umeturn on notification. Kwa hiyo kila tunapopostia wewe unakuwa mtu wa kwanza kwa taarifa zetu ambazo tunapita nazo daily. Tukutane baadaye. Mimi naitwa Kerry na kazi yangu mimi kusogezea update zote za mastaa wetu kutoka Tanzania na nje ya Tanzania. Wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo chini na mimi nitapita nayo. Usisahau kulike na comment kwa taarifa nyingi zaidi.